Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Eneo la Mto Mori linalounganisha kata nne, kata ya Nyabulongo, Nyathorogo, Kigunga na Milale, ni eneo ambalo wananchi wamekuwa wakipoteza maisha kwa muda mrefu sana, hasa pale wanapojaribu kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na hivi ninavyozungumza wananchi watano wamefariki na mpaka sasa tunaendeleza na maombolezo ambapo walijaribu kuvuka kutumia vyombo kwenye eneo lile. Nitaka nijue serikali ina mpango gani wa kutekeleza mkataba wa dharura angalau wa kunusuru hao wananchi ambao hawana namna, wanaovuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, angalau kwa kujengewa daraja kwa kutumia mkataba wa dharura ili kunusuru maisha ya hawa wananchi wanaovuka kwenda kutafuta maeneo mengine huduma za kijamii.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri jambo ambalo ameeleza Mheshimiwa mbunge ninalifahamu na sisi tumeshamwagiza mtendaji mkuu wa TARURA kupeleka timu ya kwenda kufanya tathmini na baada ya hapo watatuletea taarifa ili sasa tuandae mchoro kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kudumu katika eneo hilo. Lakini tathmini ya awali ambayo itafanyika sasa itapelekea sasa walau tuweke kivuko cha muda wa dharura ili wananchi wale waweze kuvuka katika eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika.